Kile kilichopo ndani yetu. Kama una uchungu, na utatoa uchungu. Mtu yoyote atakapokugusa kwenye ile kesi ya uchungu au kwenye swala la uchungu, wewe utatoa uchungu kwake. Kama ni malalamiko, pia utatoa malalamiko kwake. Kwa be careful, ndani yako inabidi uplant au upande vitu ambavyo vinakusababisha kuweza kuondoa uchungu, vinakusababisha uweze kuwa free. Na yote tunapata wapi? Kwa kuwa Yesu mwenyewe ndo ambaye yuko free. Yesu ndo ambaye ametuweka huru. Kwa tukilipokea neno lake, tukilijua, tukaishi katika hilo, ndipo ndani yetu tutaondoa uchungu na tutaishi maisha yale ambayo yatakuwa faida pia kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usione tu kwamba wewe unakuwa mlalamishi, ndani yako pia kuna kasoti of ulalamishi, ndivyo ulivyo. Kwa hiyo tunaondoa kwa namna gani? Ni sisi kuweza kupata taarifa njema, tuweze kupata good news ambazo zitatusaidia kuweza kuwa vizuri katika mind zetu ziweze kuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed.